Mkoa wa Kigoma umepatiwa magari matano kwa ajili ya kuwarahisishia kazi wakuu wa wilaya ili wawafikie wananchi kwa urahisi, lakini pia kurahisisha utendaji wao wa kazi wanapohitajika kusikiliza kero na kuzitatua kwa wakati, kama anavyoeleza Jacob Ruvilo.
Ni mapema asubuhi ambapo makamu wa rais Tanzania Dr. Philip Mpango hapa Ikulu ndogo mkoa wa Kigoma ameanza kukabidhi magari matano kwa wakuu wa wilaya watano kati ya sita. Kubwa anasisitiza swala zima la uwajibikaji na utendaji kazi ambao kimsingi utakuwa na tija hasa kwenda maeneo ya mbali kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi kero mbalimbali na kuzitatua, akisema si vema yeye kufika Kigoma na kukuta kero ambazo viongozi kwa maana wakuu wa wilaya au hata mkuu wa mkoa hafahamu, na kwamba hilo linaonyesha namna ambavyo uwajibikaji unalegalega na magari haya yanakuja kutia chachu namna ambavyo viongozi hawa wanapaswa kuwajibika.
Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyenzo hizi zikawe chachu ya kuwatembelea wananchi kwa kasi zaidi. Mnafanya kazi nzuri, lakini sasa mkavitunze pia vyombo hivi. Natumaini hatutakuta sasa magari haya mazuri ya kazi yamepakiwa tena kwenye mabaa, watu wanakunywa pombe. Sio kazi yake. Lazima pia kuendelea kuzingatia maadili katika utumishi wa umma.
Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi wa Tanzania na pia sisi ambao ametutuma kuja kutekeleza majukumu na mipango yote ya nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kifaa hiki ambacho tumepata leo, yaani gari, kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu bila gari wakati mwingine tunashindwa kuwafikia wananchi. Tunatakiwa kutumia gari hii au gari hizi tulizozipata kwa ajili ya kuwatembelea wananchi, kusikiliza kero za wananchi, kukagua miradi yetu na kuhakikisha kwamba miundombinu yote ambayo inatakiwa kufanyika kwa Watanzania hasa kwa upande wetu wa Uvinza yanaenda vizuri. Kazi yangu mimi ni kuendelea kukagua na kuhakikisha kwamba natoa ushauri na maelekezo ili tuweze kutekeleza yale yote ambayo serikali yetu imepanga kwa ajili ya wananchi wake.
Baada ya makabidhiano ya magari haya, kimsingi ziara ya makamu wa rais inaendelea sasa katika wilaya ya Kigoma na baadaye wilaya ya Buhigwe ambako atakagua barabara ya Kasulu Manyovu mpakani na Burundi kabla ya kuhitimisha kwa leo, na kesho na kesho kutwa pengine ni mapumziko na baadaye ratiba itaendelea. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.